Sasa tunaanza kuchambua kodi moja moja. Okay, here we go now. Number one chord inaitwa major chord. Major chord, major chord. Sasa major chord ni kodi ya namna gani? Katika skeli yako ya do re mi fa sol la ti do, major chord tunasema ni kodi ambayo ina comprise noti ya kwanza katika skeli yako, noti ya tatu na noti ya tano. Ukizishika kwa pamoja, noti ya kwanza, noti ya tatu na noti ya tano kwenye ile skeli yako ya do re mi fa sol, do re mi fa sol la ti do, this way unakutana na chord inaitwa major chord. This is called a major chord. Major chord, major chord ni kodi kuu. Sasa utaniuliza kwamba okay, kama hii ni major chord, je, unaweza ukashika major chord katika mshiko mwingine au kwa mshiko mwingine? The answer is yes. Major chord inaweza kupigwa katika inversion tofauti tofauti. This is the first inversion kwa maana ya kwanza, hii ni namba moja, namba mbili, namba tatu. Lakini unaweza ukazigeuza geuza hizi namba, namba moja, namba mbili, namba tatu, una uwezo wa kuzigeuza unavyotaka wewe. Unazigeuza geuza, unazichambua unavyotaka wewe, lakini maadamu noti ya kwanza, noti ya tatu na noti ya tano isikike, despite kwamba umezishika kwa kuanza na ipi, unatengeneza kitu kinaitwa inversion. Kwa mfano, namba moja, namba mbili, namba tatu. Ukishika hapa, haya, hii ilikuwa namba moja, namba mbili, namba tatu. Hapo imekawa namba tatu, namba nne na namba moja ya juu inakuwa hivi. Second inversion ile ile ni major chord ile, lakini ni second inversion. Na kama hiyo haitoshi, unaweza ukapiga namba tano, namba moja na namba tatu. Namba tano, namba moja, namba tatu. This one is also an inversion, an inversion of major chord. So this is major chord, first inversion. This is major chord, second inversion. This is major chord, third is inversion. Kwa hiyo namba moja, namba mbili. Okay. Sasa matumizi ya major chord ni yepi? Eh? The uses. Major chord inatumika kama tonic kwa maana ya kodi ya kuanzia unavyoanza kupiga wimbo wako. Wimbo wako unavyotaka kuimbwa, unavyoanza kuimba unatumia chord inaitwa major chord. Major chord most of the songs inatumika kama tonic kwa maana ya noti ya kuanzia. Inategemeana na aina ya wimbo na aina ya progression ambazo zipo kwenye huo wimbo, lakini in most cases major chord inatumika kama noti ya kuanzia. Kumbuka hizi ni inversion tofauti tofauti za major chord, kwa maana namba moja, namba moja. Hizi zote ni namba moja kwa maana ya tonic, kwa maana ya major chord. Kwa hiyo major chord inatumika kama namba moja always. This one is called a major chord. Na kazi ya pili ya major chord, major chord inatumika kama kodi ya msingi ya kukusaidia kugundua funguo, aina ya funguo ya mziki ambayo inachezwa kwenye huo wimbo. Utajuaje kwamba huu wimbo unachezwa kwenye ufunguo wa C au D au E au F au G? Cha kwanza kabisa unabonyeza noti ya kwanza ta. Ile noti ya kwanza inaitwa tonic, ndio ambayo ina define ufunguo wa wimbo unaoimbwa. Ufunguo wa wimbo unaoimbwa unakuwa defined kwa noti inaitwa tonic, noti ya kwanza. Unachokifanya, ile noti ya kwanza unaitengenezea major chord, kwa sababu always tunajua noti ya kwanza ina sifa ya major chord. So ukibonyeza tonic una add noti ya tatu na ya tano, unatengeneza major chord. Hii inakusaidia kuweza kutambua wimbo unaimbwa kwenye ufunguo gani. Hmm? Okay, matumizi mengine ya major chord ukijumlisha na pentatonic scale, pentatonic major scale. Pentatonic scale inakusaidia kufanyaje? Inakusaidia kuweza kupiga mziki wa jazz. Kwa mfano, mziki wa jazz wenyewe huku unacheza na pentatonic scale. Yeah. Yeah. Unacheza kwenye meja mle mle, unatembea kwenye meja tu. Kuna aina ya nyimbo ambazo zinachezwa kwa mfumo huo, unacheza kwenye meja zile zile. Lakini pia matumizi ya namba 4 ya major chord, I mean ya major chord, unaweza ukaitumia kufanya piano runs wakati ukiwa una tune mziki au una tune wakati waimbaji wanajiandaa kuanza kuimba, ukawa unachezea kinanda chako ukatengeneza run ya piano au unaita piano runs. Kwa mfano, hii hapa si namba moja.
Hii ni major chord. Unatengeneza piano runs. Moja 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 moja. All these are the ones. Moja, tatu na tano ndio ambazo unacheza nazo hapa. Moja, tatu na tano. Namba mbili imeingia kidogo, lakini tu kwa ajili ya kujazia magap, lakini this is called a piano runs according to the major key. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivi, msikiko huu maana yake anakuwa anacheza kwenye major chords, eh? Thank you for listening. This was the first part of major chord. Hii ndio major chord, na session itakayofuata nitakufundisha aina nyingine ya chord. Lakini kumbuka kwamba katika do re mi fa sol la ti do kila noti inakuwaga na sifa yake. Kwa hiyo namba moja inakuwa ni major chord, namba mbili ni minor, namba tatu minor, namba nne ni major, namba tano ni major, namba sita ni minor, namba saba diminished, namba nane ni major. So tutazichambua moja moja. Tumeanza tuna major chord. This was the uses of major chord. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Okay, welcome. God bless you so much. See you next session.